Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi na katika hali zote amekuwa Mungu mkuu, ikiwa ni siku ya TBT Throwback Thursday, ambapo basi twazidi pale kwa pamoja na nashukuru Mungu kwa wema wake. Naam, na tumekuwa tukiangazia of course katika kitabu hiki cha Yohana sura yake ya 6, na tumeangazia pale kwa muda katika msururu wa wiki hii, na tumekuwa tukiangazia pale, tuna mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza, na tulianzia pale kwa kusema kwamba Mungu anajua. Wakati mwingine kuna mambo kadha wa kadha hutupata na tunafikiria kwamba Mungu ametuacha. Na wakati mwingine pia ni mtihani tu. Kwa hivyo basi ni vema kama ulikuwa pamoja nasi tangia Jumatatu, bila shaka basi unaelewa umepata hayo yote. Na hapo jana tukawa nasemezana kwamba hata kama halijatimia, hata kama muujiza wako hujatimia, ni vema basi kufika mahala ambapo unajifunza kumshukuru Mungu. Unafika mahali unafuata maagizo na ni vema tena zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Kwa hivyo nashukuru kwa pamoja nawe hata kwa wakati huu, na ni wakati basi tuweze kuendelea siku hii ya leo tupate kujua ni yepi ambayo tunayo Mungu ametuandalia kwa siku hii ya leo. Katika kitabu cha Yohana sura yake leo tutakuwa nasoma sura yake ya 6 mstari wake wa 8 hadi 13. John chapter 6 from verse 8 to verse 13. Maandiko yanasema vipi from verse 8 to verse 13? Na tuweze kusoma pale kwa pamoja. Napoongea hivi na ongea nikisubiri uweze kuenenda pale, ufungue pale John chapter 6 from verse 8 to verse 13. Maandiko yanasema vipi from verse 8? Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano na shairi ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Mstari wa 10, Yesu akasema, waketisheni watu, na mahala pale palikuwa na majani tele, basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Mstari wa 11, Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri ya walivyotaka. 12, nao waliposhiba akawaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Mstari wa 13, basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano na ya shairi na vilivyobakia wale waliokula. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tuomba kwamba Mfalme, nena pamoja nasi na punguzi zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani siku ya leo, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam. Napoangalia katika andiko hili, ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Na hii leo basi, katika kuangalia andiko hili, ningependa tupate kutambua hivi. Naam. Of course tukiangalia, tumeangazia tukajua kwamba ilikuwa ni wanaume peke yake walihesabiwa walikuwa ni 5,000. Na mara nyingi tupata kwamba kwa mikutano yoyote kwa sasa, labda kwa utafiti wa kwangu, wanadada ama wanawake ni wengi pamoja na watoto. Kwa hivyo naamini kwamba walikuwa zaidi ya watu 10,000. Naamini hivyo kwenye mkutano huu. Lakini ikawa ni mikate mitano na samaki wawili. Na Yesu alipochukua, alipoomba, baada ya kuomba, samaki hao na mikate hawakuongezeka. Nafikiria hata kama wangeongezeka kwa wakati huo, hawakuwa na vikapu enough ya kubeba samaki hao wakiongezeka wa kutoshea hao watu wote. Hawakuongezeka, walibakia the same. Lakini walipoanza kugawa, Biblia inasema kwamba waligawa, na of course au haikuisha, samaki hawakuisha, mikate haikuisha, waliendelea tu wanagawa na inaongezeka. Kwa hivyo katika kule kuchukua hatua ndipo basi walianza kuongezeka samaki hao, ndipo walianza kuongezeka mikate zikaanza kuongezeka. Kwa hivyo napoangalia pale kuongezeka, magnification, kuwa magnified, kuwa nyingi, haikuongezeka wakati ambapo labda maombi yalifanywa. Na wakati mwingine kuna vitu ambavyo tu expect kwamba Mungu, ninapoomba Mungu utanitendea hivi. Hali ya muujiza ama hali ya kuongezeka itapata kutokea wakati ambapo umefika mahali ambapo umechukua hatua. Yesu aliomba, huyu ni Yesu mwana wa Mungu, na akaomba akachukua na akavimega, akamega mkate na akaanza samaki pia pale, akaanza kugawa. Haikuongezeka katika kipindi ambacho aliomba. Haikuongezeka wakati ambapo labda alifika wakati ambapo amesema ameomba na akasema amina. Iliongezeka pahala ambapo alikuwa ameanza kugawa.
Na nakwambia kwamba kuna kitu ambacho unatamani Mungu aweze kutendea. Kuna hali ambayo unatamani Mungu aweze kuingilia kati, na itakuja kutimia tu wakati ambapo utachukua hatua. Si kwa kukaa tu unangoja vitu vitendeke, hapana. Ni wakati ambapo umechukua hatua. Unafika mahali ambapo una fedha zako, unatamani Mungu aweze kubariki na fedha nyingi na kadhalika, lakini uko na capital. Ni wakati uchukue hiyo capital uiombee, ndio haitaongezeka. Uko na capital ya shilingi 5,000, unataka kuanzisha biashara yako ya kuuza watermelon na kadhalika, haitaongezeka wakati ambapo umeishika hivi umeiombea. Uone ulikuwa na shilingi 5,000 zimebadilika zimekuwa shilingi milioni 5. Hapana, hazitabadilika. Wakati utachukua hatua, uende kwa biashara, ufungue biashara, hapo ndipo Mungu ataimagnify unapochukua hatua. Naongelesha watu ambao uko na kitu, uko na idea, uko na kitu ambacho Mungu amekupa, na unaomba kwamba Mungu akapate kuinua. Hata kuinua wakati ambapo umekaa nacho pale nyumbani, hata kuinua wakati umeketi unasema Mungu na kungojea, I'm waiting upon the Lord ili Mungu apate kunitendea. Hapana. Ni pale ambapo utachukua hatua, uanze kukifanyia kazi, uende pale shambani, una mbegu uipande, uizike mchangani, itakapomea Mungu anaweza kumagnify pale. Kwa hivyo ni wakati utakapochukua hatua. Unajua, inanikumbusha wale ambao walikuwa ni wenye ukoma, walikuwa kwenye lango pale, walikuwa wanakaa pale, wamekaa. Walipofika mahali wakasema, tutakaa hapa lini? Tutakaa hadi lini? Hadi tufe? Tutangojea mpaka tufe? Hapana. Wakachukua hatua, wakaingia katika hiyo mji. Nawe pia utakapochukua hatua, kuna watu ambao kwa sasa hivi unaangalia maybe hujafanikiwa, maybe hujajenga nyumba. Ni wakati uanze tu, anza hiyo foundation. Utapochukua hatua, basi Mungu ana magnify steps zako. Unapofika mahali umechukua hatua, labda ya biashara, umeanza biashara yako, ndio Mungu anatenda jambo. Utakapochukua hatua ya kufanya ukulima, ya kununua shamba, ya kununua gari, ya kufanya kila ambacho unahitaji kufanya, utakapochukua hiyo hatua, basi hapo penye umechukua hatua ndipo Mungu atamagnify hatua zako. Kwa hiyo popote pale ulipo, sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini kile ambacho nahisi kuambia ni kwamba Mungu hata magnify kile ambacho anataka magnify, hata kupa ongezeko pahala ambapo umeketi umetulia, bali ni wakati ambapo umefika mahali ambapo umechukua hatua kwanza. Kwa hivyo anasubiri. Labda unasema kwamba I'm waiting upon the Lord, namngojea Bwana aweze kutenda jambo. Na wakati unaposema unamngojea Bwana, huenda labda naye pia ametulia anangojea wewe uweze kuchukua hatua, hatua ya kufanya labda ukulima, hatua ya kufanya biashara ya kwako, hatua ya mambo ya uhusiano, relationship. Usikae tu pale unangoja. Chukua hatua. Mungu anasubiri uchukue hatua. Utakapochukua hatua, basi mambo yatabadilika, ndiposa Mungu ataingilia kati. Nazungumza na mtu ambaye umekaa tu pale unangoja mambo yatendeke. Hayatatendeka tu yenyewe, bali ni wakati, ni hadi pale utakapochukua hatua, ndiposa basi Mungu naye ataingilia kati. Si kwamba Mungu ameshindwa, si kwamba Mungu hawezi. Anasubiri wewe, maana pia anapenda hiyo participation, nitakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo, unapochukua hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mikate haikuongezeka Yesu alipoomba tu. Kuna wale ambao tuwaomba tunataka mambo yatendeke tu. Omba. Biblia inaongea kuhusu faith plus action. Unaomba ndio, na pia unachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba kile umeomba kimeweza kutimia. Kwa hivyo unaomba ndio, lakini chukua hatua. Wengi wanapenda kusema chukua hatua ya imani, chukua hiyo hatua ndio uweze kuona yakitendeka. Maana nikiangalia pale muujiza haukutokea mikate ikaongezeka, but walipoanza kugawa haikuisha. Wewe ndio unafikiria kwamba Mungu hajajibu ombi lako, ashajibu, lakini ni wewe uchukue hatua. Si kwamba Mungu hajajibu ombi lako, ashajibu, lakini chukua hatua ili ikapate kutimia. Mungu akutende wema unapochukua hatua na akapate kumagnify hatua zako, na itakuwa vema tena zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Na kile ambacho ningependa kusihi, iwapo unahitaji la maombi ama ungependa tusemezane kwa pamoja, nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia kwa yule ambaye pia ungependa kusupport huduma hii na kadhalika, kwa yule ambaye ungependa nambari unaweza kutumia ndio hiyo, ambapo ukisoma kwenye maandiko Biblia inasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema pale nambari ya simu ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Au tuombe kwa pamoja. Una swali, usibaki tu pale, bali unaweza kupiga simu tusemezane kwa pamoja, tutiane moyo, tushauriane, nitakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwa neno subscribe, in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click your notification bell ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Na zaidi pia Copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema tena zaidi. Ni kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Kumbuka huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tuendelee hapo kesho tunapoendeleza zaidi na zaidi. Kumbuka kusubscribe pale, right? God bless you. Bye bye.